Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi hiki maalumu ambacho Chuo Kikuu cha Iringa tumepata nafasi ya kutembelewa na wageni kutoka Dar es Salaam. Watakwenda kuitambulisha lengo lao la kuja hapa na vitu vingine zaidi. Mimi mtangazaji wako ni Caroline Francis, kaa nami. Tunaanza kwa utambulisho. Madam, unaitwa nani?
Asante Caroline. Mimi naitwa Trufina Matekere, ni meneja wa mradi wa Innoversity.
Sapo.
Yeye naitwa Adam Mbyalo, natokea kampuni inaitwa Sahara Ventures.
Yeah. Asante sana msikilizaji wa chaneli hii ya UoI TV. Leo tuko na mabosi mameneja, niko na madam ni meneja. Ehe, madam, nataka kusikia hapo kwenye umeneja na vyeo vingine.
Asante. Kama alivyosema mwenzangu, tunatokea Sahara Venture na ataelezea kwa undani zaidi Sahara Venture ni nini, na baada ya hapo mimi nitaendelea kuelezea mradi.
Yeah. Asante sana. Ningependa kujua Sahara Ventures ni nini zaidi, na mtazamaji pia anapenda asikie hiyo ni nini.
Asante sana. So Sahara Ventures ni kampuni ya kizalendo
Yeah.
iliyo na makao makuu yake jijini Dar es Salaam, na Sahara imejikita kwenye masuala ya ujasiriamali, ubunifu na teknolojia. Sie tunaamini katika kuendesha hii ajenda ya masuala ya ubunifu, ujasiriamali na teknolojia. Tunaongozwa na maono ya kwamba tunataka kuona siku moja tumepunguza gaps au mapungufu mbalimbali ambayo tumeyaona ndani ya ecosystem hii ya masuala ya ubunifu, teknolojia na ujasiriamali. Na kampuni imejikita katika kujibia maono yake kwenye maeneo matatu makubwa. Kwenye kuhakikisha tunazungumza kuhusu kutoa nafasi ya wadau kukutana na kuzungumza kwenye masuala haya, kwa kuwa na jukwaa letu ambalo tunaliendesha kila mwaka ambalo linaitwa Sahara Sparks. Na Sahara Sparks ni jukwaa la kukutanisha wadau mbalimbali, linafanyika kila mwaka, na wadau hawa hukutana kubadilishana mawazo, kuelezana mambo yanayojiri kwenye sekta na kutoa nafasi kwa wajasiriamali na wabunifu kuonyesha kazi zao na kuangalia namna ya wanaweza wakakutana na wafadhili, investors, kwa ajili ya kuwekeza kwenye makampuni yao.
Na nina imani kwamba kabla ya kufika hapa kwenye UoI TV, basi kwa sababu hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala pia ya biashara, manake umefika kuwatembelea wanafunzi wa Kiota Hub ambao wao wanasoma kwa vitendo kuhusu ujasiriamali.
Sahihi, sahihi kabisa.
Yeah.
Na sisi lengo letu ni kuona ni namna gani tunaweza tukasaidia kuchagiza masuala ya ubunifu na ujasiriamali, na si kuchagiza tu, pia kwenye kuhakikisha tuna sapoti biashara za awali za vijana ambao wanakuja nazo kwenye masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Lengo letu siku moja kuona biashara hizi zinaendelezwa kwa kupata mitaji na tunaita technical support ya kuboresha biashara zao na bunifu zao.
Ya, bila shaka hilo ni lengo zuri zaidi. Sasa madam, takriban mtakuwa Chuo Kikuu cha Iringa kwa muda wa siku ngapi?
Tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 5 na tumekuwepo hapa toka siku ya Jumatano tukiwa tunakutana na uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi wanaofanya masuala ya ubunifu ambao wanasaidiwa na Kihota Hub, tukifanya mazungumzo mbalimbali kuhusiana na huu mradi wa Innoversity.
Yeah.
Mradi huu una hatua nyingi na sasa tumekuja katika hatua ya awali ambayo inaitwa stakeholders engagement. Kwa hiyo pia tumepata nafasi ya kuongea na DVC Academic kuona namna ambavyo tutaweza kushirikiana na uongozi wa chuo katika kutekeleza Mradi huu wa Innoversity ambao kama nilivyosema awali unafadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa ukishirikiana na Sahara Ventures ambayo inafanya kazi na vyuo vikuu vitatu.
Na bila shaka tutakwenda kujifunza kwa vitendo pia, si ndio?
Hakika hilo ndilo lengo hasa la mradi huu. Kama unavyojua kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la ajira, na ukiuliza waajiri wanasema wanafunzi wengi ambao wanamaliza vyuo hawana ujuzi wa kutosha, hasa ujuzi wa vitendo ambao unaweza ukawawezesha katika kufanya shughuli mbalimbali wanapomaliza vyuo. Kwa hiyo lengo kuu la mradi pia ni kuwapa nafasi wanafunzi kujifunza kwa vitendo wanapokuwa vyuoni, kuanzisha mawazo ya ubunifu mapema zaidi, kuwabadilisha mitazamo yao ya kutoka kwenye kuajiriwa lakini kujiajiri wenyewe, lakini pia kuwasaidia kwenye safari zao za ubunifu.
Na mradi huu na umeanza na unaendelea kesho, manake itakwenda kuanza, si ndio? Na utakuwa unaendeshwa vipi labda?
Asante. Mradi umeshaanza tayari na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kesho kitakuwa ni kipindi ambacho wanafunzi wote wa chuo watapata nafasi ya kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na huu mradi. Kama nilivyosema, tumeongea tu na uongozi na watu wachache, lakini kesho tutatoa na fursa kwa wanafunzi wote kusikia mradi na fursa ambazo mradi umekuja nazo na namna ambavyo wanafunzi wanaweza kushiriki, kuwapa nafasi ya kuuliza maswali na kujipanga sasa kuona wanawezaje kujiandaa na fursa zilizoletwa na mradi.
Sasa mna matarajio yapi baada ya kuwapa mafunzo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa?
Ni vyuo vitatu: Chuo Kikuu cha Sokoine, chuo cha Nelson Mandela pamoja na chuo hiki cha Iringa.
Yeah, vitatu kumrazi.
Matarajio yetu ni kuona mabadiliko makubwa sana kwa vijana kujiajiri wenyewe mapema, lakini pia katika vyuo kubadili mitazamo yao, kuwa na mitaala ambayo itawaruhusu wanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi na kuwa tayari na kujenga uwezo na sifa mbalimbali na stadi mbalimbali za maisha, ili wanapomaliza waweze kuwa na uwezo wa kufanya shughuli zao wenyewe za kuwapatia kipato na kuchangia kwenye pato la serikali na kuleta maendeleo ya nchi.
Lakini la serikali, maana tunaona kila mtu mwenye umri wa miaka 18 sasa anatakiwa kulipa kodi, si ndio? Naam, kwa upande wako baba, vijana wengi hususan wanafunzi wamekuwa hawana ile kusema kwamba mimi nitajitokeza kuonesha ambacho nilichokuwa nacho. Wewe una ushauri gani kwa vijana wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa?
Asante. Na ni wanafunzi kutoka sehemu yoyote ile. Haya mambo yanaanza na mapema, na mara nyingi tumekuwa tunasema hatupeleki hizo fursa mavyuoni.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanachelewa kujua kuna fursa za namna hii au kuwasaidia kuwajenga kwamba siku moja na wao wanaweza kuja kuwa wajasiriamali. Lakini ukiacha hivyo ni kwamba kuna changamoto ambayo ndio sababu ya moja, nashukuru kazi kama za kwenu zisaidie kuwashawishi vijana kwenye kuchukua hizi fursa kadiri zinavyotokea. Wenyewe Waswahili wanasema mkaa bure si sawa na mtembea bure. Kwa hiyo ukisikia kuna fursa, jitokeze, sikiliza, kwa sababu huenda ndio ikawa sababu ya kuunlock maisha yako mapya. Vijana wengi fursa zinakuja. Utashangaa hapa fursa iko, watu wako humo ndani wanaelezwa fursa, kuna kijana yeye anapita zake na simu yake anachati anaondoka. Na hata anachochati hakina hizo fursa, na kaacha fursa. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, hebu tembelea fursa zozote. Just be explorer katika maisha haya, katika between, mimi naamini kabisa between 14 to 18 ni exploration.
Yeah.
0 to 13 ni kipindi ambacho unajifunza values. Unaelewa values za wewe ni nani, ufanye vipi, na wazazi ndio wana nafasi sana hapo. Kisha 13 above, mara nyingi unakuta ndio wamemaliza sasa wanakwenda mavyuoni. Ni exploration. Usijifungie na kitu kimoja. Explore.
Explore as much as you can ili uweze kufanya informed decision of your future. Kwa ukiona hiki nenda, ukienda hiki nenda, ukienda hiki nenda. Na mimi uzoefu wangu, hawa vijana wanaokuja kwenye maajira huku, the more they are exposed, the better they do in the organization, yani kwenye makampuni haya. Kadiri anapokuwa na exposure kubwa zaidi, ndo anapoweza ku flexibly akafanya kazi vizuri kwenye makazi. Na hizo nini uelewa huo unatokana na kwamba alikuwa anafanya exploration ya vitu mbalimbali. Hakujifungia tu mimi ni mwanasheria, kwa hiyo mimi na kitabu cha sheria tu.
Ya, kwa hiyo vijana wajitokeze katika kukimbilia fursa mbalimbali, si ndio?
Explore as much as you can, especially katika level ya university. Explore, we ni explorer. Nenda popote pale, kaangalia, lakini usiangalie kwa sababu umeshiriki. Jibu lako, swali lako kubwa linatakiwa liwe so what?
Yeah.
Yeah. Ukijiuliza kila kwenye event unayeenda, ukaweka neno so what, litakusaidia kushape future yako baadaye.
Ya, madam, sasa turudi kule kwenye ubalozi wa Kifaransa. Tunaweza kuongea hapa Jumapili na nini?
Hiyo naomba tuitafutie muda wake siku nyingine.
Au sio? Asante sana.
Asante.
Na kabla sijakwenda kumaliza kufunga kipindi hiki, je, kuna swali ambalo ama kuna kitu ambacho mngependa mtazamaji wa UoI TV akijue, pengine mimi sikuweza kuuliza?
Mimi nitasema kwa ufupi sana. Wajua, kwanza kwa chuo,
Yeah.
dunia inaenda kasi, ina mabadiliko. Hivi vyuo vyetu hivi vina stage, vimepita kwenye stage mbalimbali. Vyuo vyetu vya kwanza vilikuwa ni vyuo ambavyo watu wanakaa na master tu, master anajua kila kitu. Umeona, tulikuwa naita wenyewe famous wanasema ni University 1.0 version. Version ya pili ya university ni hii ambayo most ya university zetu zinafanya kazi, ambapo kuna lecture na student, na relationship yao ni huyu lecture anatoa, huyu anasikiliza. Lakini pili, vitu vikubwa vinafanyika ndani ya hiyo phase. Ni mara nyingi unakuta ni machapisho na taaluma, ndio vigezo vya hizi lecture university zetu. Lakini sasa universities zimeenda kwenye wenyewe wanaita muongo mwingine wa university, inaitwa University 3.0, ambapo sasa watu tunahuisha taaluma na masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Kwa hiyo bado vyuo vyetu vina struggle kidogo hapa kwenye kumove kwenda kwenye University 3.0. Kwa hiyo wito ni kwamba ni wasaa sasa vyuo vyetu kuanza kufikiria. Hapa Tumaini, I mean hapa Iringa University nimeona maendeleo makubwa. Chuo kilivyojitenga kimejiweka kwamba kinafikiria sana kwenye application, applied knowledge. Naona mna studio, nasoma lakini unapata applied knowledge.
Yeah.
Ukienda kwa watu wa BAM, sijui nimeambiwa marketing, wanapelekwa kwenda kutengeneza miradi na kusimamia. Watu wa psychology nimeona wadiwa na studio, live studio ya psychology na kusupport watu. That is very good. Lakini sasa kuna haja ya kupush entrepreneurship mindset in everything we do na hizo innovation, ambapo sasa ndio tunakoenda.
Yeah.
Kwa wanafunzi, nyinyi bahati yenu, especially chuo hiki kimepata bahati kuwa na facility hizi. Vyuo vyetu vingi havina hizi facility au thinking zafanya application side of it, sio vingi sana. Kwa hiyo hawa waliopo hapa basi watutoe kimasomaso kuonyesha there is a difference, na wajitahidi kutake advantage ya hizi facilities zilizopo hapa kwenye kuongezea ubunifu na ujasiriamali.
Yeah.
Wakitoka hapa waende mbele. Mwisho, vyuo vyetu vilijitengeneza kwenye kutengeneza viongozi, ndio lengo la vyuo vingi katika level ile ya mbili.
Yeah.
Sasa hivi tunasema tuondoke huko, application of it. Tunataka watendaji wanaotoka hapa kwenye mavyuo vyetu ili waende kutusaidia kwenye kuboresha, kuongeza ufanisi wa elimu zetu na ni maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo ukitoka hapa usitoke na mindset kwamba siku moja nitaenda kwa kiongozi tu, bali angalia ni namna gani unaweza ukaenda kusupport kwa kuja na ubunifu ambao ukitoka hapa unaenda kusaidia kuongeza ajira, lakini kukaufanya hata wewe mwenyewe usisubiri kuajiriwa.
Na mimi nafikiri hiyo yote ni kwa sababu jamii ya watu wengi imekuwa ikijengea fikra kwamba dunia inahitaji vyeti, wakati sasa hivi dunia inahitaji kitu gani ambacho unacho, si ndio?
Absolutely.
Haya. Naam, kwako madam, una lipi la kushauri kwa wanafunzi wengine pengine Chuo Kikuu cha Iringa, ama kuna kitu ambacho hatukuweza kugusia lakini wewe unapenda mtazamaji wa UoI TV asikie?
Pengine tu nitoe wito, huu mradi wa Innoversity unalenga vyuo vikuu vitatu, lakini tunaamini kwa sasa taarifa zinasambaa zaidi. Ni viombe vyuo hivi viwe mabalozi wakati tunatekeleza huu mradi, lakini pia kutoa wito kwa wakufunzi wa vyuo vikuu kuongeza hamu au appetite ya masuala ya ubunifu na ujasiriamali ili tuweze kuwa na wanafunzi ambao hawatafanya kazi tu Tanzania, lakini waweze kuwa na wigo mpana sana wa kufanya kazi, kwa sababu teknolojia kama tunavyofahamu haina mipaka. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, nipende kutoa kwa niaba sasa ya Sahara Ventures shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wote tunakumbuka kwamba alikuwa na safari ya Ufaransa mwaka huu mwezi wa pili, na alitembelea kituo cha wabunifu kinaitwa Station F, na alifanya mazungumzo mengi ambayo yanaongeza tija kati ya mahusiano yetu sisi Tanzania na nchi ya Ufaransa.
Yeah.
Na sasa tunaona matokeo ikiwa ni pamoja na huu mradi wa Innoversity, na tunaamini kutakuwa na matokeo mengine bora na mengi zaidi.
Asante na mtazamaji wa UoI TV, na hapa ndio nimefikia mwisho na tamati ya mahojiano haya, lakini tu nikuambie kwamba mtembea bure sio sawa na mkaa bure, si ndio?
Sahihi.
Yako Chuo Kikuu cha Iringa kiliweza kutembea na kupata fursa hii ambayo Tanzania nzima fursa hii imeangukia katika vyuo vitatu na Chuo Kikuu cha Iringa ni miongoni mwa vyuo hivyo. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Kalori Francis, asante.